Yani kama vile watu ambao kwenye relationship hivyo, yani wanajuana kindani zaidi. Alafu sasa hivi hapa nasema ati atembee naye.
Mambo vipi? Niko hapa leo kuongea na wale YouTubers ambao ni beginner kwenye YouTube, wana akaunti zao changa, pengine hawajafikisha subscribers 1000, lakini wana uhitaji wa kufikisha hizo subscribers. Basi nitafute kwa namba hii hapa kwa bei nafuu sana, nitakutafutia subscribers na utakuwa mwanafamilia kwenye YouTube. Tunakuwa tunafanya collaborations za video ambazo zinaenda viral. Karibu sana Mr. Raymore, ujiunge kwenye familia ya YouTube.
Yani
Hebu sikia. Sasa nisitaniane na shemeji yangu?
We! Hivyo na akili kwa
Ngoja ngoja. Ngoja kwanza. Usiniambie upigane jamani.
Yani utani gani huu mpaka mtoto mwambie eti nipo kwenye siku zangu, utani gani huo? Yani message zote zinasomeka makopo kopo sijui manini.
Sasa sikiliza, msipigane sasa, msipigane. Tunaongea tu yani jamani, msipigane, sawa? Sawa eh? Na wewe mkuu mkweli, mtu ambie ukweli, usimpandishe mwenzako hasira hapa. Sawa? Ongea ukweli, kama umetembea naye kweli tujue ni kweli au sio kweli. Kwa sababu hapa okay. Umewahi kulala naye?
Hapana.
Unakataa?
Sijawahi kulala naye.
Okay, sawa. Mbona ulimwambia kwamba sijapata siku zangu hapa? Ona, soma hii. Sijapata siku zangu leo mwezi wa pili. Ngoja jamani, na search hapa kwenye, na nitasearch vitu viwili kwenye message hapa. Maana message zao ni nyingi sana. Na search neno P2. Najua lazima kuna kitu kama P2 kisha kitumika. Tuna search hapa P2. P2 tuna search. P2 haipo. Nyingine wanatumiaga nini ile neno? Simba wanacheza. Simba wanacheza. Au ngoja nakupenda, na search nakupenda. Da, nilikuwa nishasahau. Nakupenda. Haya, walete mtukate message hizi hapo. Soma mwenyewe.
Message hizo zinajieleza, message hizo. Unakata kitu gani? Ah, unampenda, yani wewe unampenda, yani shemeji yako una kauli gani akwambia eti nakupenda?
Da.
Kukupenda kwangu isiwe kama fimbo. Jamaa na mistari isiwe kama fimbo ya kunichapia. Uko kazini busy mpaka sasa hivi kwa kweli. Ah. Kwa ushaanzaje kumlingia? Yaani unampenda mpaka unamlingia. Tushajidhihirisha kwamba wewe unatembea na shemeji yake. Amini shemeji yako, si ndio? Kwa nini sasa? Sasa naomba tuambie ukweli. Tushaona message. Yaani message tushaziona. Sasa ongea ukweli mbele ya dada yako, kwa nini unatembea na shemeji yako?
Dada, sikia. Muda ule unajua unakuwa kazini, mimi mwenyewe nakuwa kazini. Shemeji naye muda mwingine unamwacha pale nyumbani. Cha kwanza ningependa unisamehe. Mimi dada yako na ndio umenileta mjini, kitu cha kwanza. Naomba unisamehe. Nitaongea kila kitu nilivyoanza mpaka tulipoishia.
Kwa sasa kabla hujaanza kuelezea, nataka tujue pointi kwanza ya msingi. Umewahi kulala naye?
Alafu hapa alikuwa anakataa kitu gani? Wewe ulikuwa unakataa
Ngoja, ngoja. Sister, ngoja basi kwanza, tulia basi kwanza.
Nakuuliza.
Wewe ngoja kwanza. Sasa unataka usimuumize bwana mwenzako.
Sasa alikuwa anakataa hapa jana naye, katika lala naye. Kwa hiyo unamjua shemeji yako jinsi alivyo, unamjua kabisa maumbile yake, si ndio?
Sasa nitawaacha sasa mpigane. Nitawaacha mpigane kwa sababu sasa mwenzako mbona unamfanya hivyo? Nitawaacha sasa mpigane kwa sababu tushakubaliana usipigane, sasa unaanza kupigana naye.
Ah, ndio ongea ukweli, aongee.
Na wewe usipigane, punguza jazba, sawa?
Haya. Naomba dada anisikize na mimi.
Haya, tunakusikiliza.
Ndiyo, mimi nishawahi kulala naye.
Kwa nini sasa umelala na shemeji yako? Kwa nini? Yaani kitu gani kilikuvuta mpaka ukalala na shemeji yako?
Sio kwamba mimi napenda kulala na shemeji yangu. Hapana, sipendi.
Sio kwamba unapenda. Kwa maana ni mara nyingi. Au?
Ndio, mara nyingi, muda mwingine dada yupo kazini, mimi nawahi kurudi nyumbani.
Aisee watazamaji, hii yenyewe yani
bado hajaeleweka, yani kwa sababu gani ametembea naye, kwa sababu zipi?
Aya, na mimi naomba nieleze kwa sababu gani dada, naomba unisamehe, mimi mdogo wako.
Bwana, mbele yenu bwana, hapa kuna chaja mpya kutoka Tronics, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja pale Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey. Sasa hivi wamekuletea chaja mpya. Hii chaja ambayo ni fast charge. Uzuri wa hii chaja unaweza kuchaji simu hizo mbili. Kuna type C hapa, kuna podi ya type A, wazee wa USB mnajijua. Kwanza uzuri wa hii chaji pia ni nzito, kwanza ukigusa hivi ni nzito. Na ukichomeka kwenye simu sasa inakuonyesha kabisa fast charge kama unavyoona hapo mtazamaji. Hawa jamaa wapo Kariakoo mtaa wa Likoma na Grey, wanauza vifaa vya jumla na rejareja. Ukiingia pale Kariakoo mtaa wa Likoma na Grey, basi ni kabla haujafikia Valentino Hotel kama umetokea Msimbazi A, umeona? Wako pale Tronics Shop Accessories, wauzaji wa vifaa vya jumla na rejareja. Karibu sana mteja. Kwa nini hukuwahi kumwambia sasa dada yako mpaka amekuleta hapa? Kwa nini hukuwahi kumwambia?
Yaani mimi ndo nimemleta mjini.
Ndio maana nataka nielezee nini sababu ya mimi kutembea na shemeji yangu.
Tuambie basi sababu ni nini?
Mimi kusema kweli dada yangu huyu ndo amenitoa mimi kijijini mpaka mjini, na kuvaa kwangu, kula, nini kila kitu. Unavyoniona hivi. Ananihudumia yeye. Kazi amenitafutia yeye. Sio kwamba ametafuta mwenyewe, ameshirikiana na shemeji kutafuta ile kazi. Sasa tumekuwa pale nyumbani tunaishi vizuri tu, lakini kuna muda imefika shemeji akaanza kunitongoza.
Akaanza kukutongoza. Pale pale nyumbani.
Pale nyumbani.
Ikawaje?
Sasa pale shemeji akaanza, kama dada anajua dada muda wake kwenda kazini na kurudi. Sasa muda mwingine anajifanya anaumwa ili abaki wapi nyumbani, asiende naye kazini.
Anaumwa nani? Shemeji au nani?
Tuseme kama anamwambia dada anaumwa na shemeji.
Ili mbaki wote.
Ili abaki na mimi. Kisingizio. Kwa hiyo kuna muda shemeji akaniambia, alikuwa ananitongoza na mkatalia, akaniambia usiponikubalia kazi hauna hapa, alafu utarudi wapi kijijini.
Haya yote yametokea. Kwa nini hujaniambia? Shemeji yako amekufuata, amekutongoza. Alikwambia maneno yote aliyokuambia ambayo unaongea hapa sasa hivi, na mimi hujaniambia chochote. Mpaka umetembea naye.
Kwanza ndo kaenda kumpangishia au imekuwaje? Ndo kakupangishia?
Alinipangishia yeye.
Kuka kuhamisha pale kwa dada yako.
Mimi nilikuwa naishi na dada na shemeji, tulikuwa tunaishi wote, ila hakuja akanipangishia. Ndio hivyo alikuwa ananitishia, yani maneno yake ya kunitishia, akaniambia hapa usipofanya ninavyotaka mimi, kazi hauna, unarudi kijijini.
Tumpigie simu Dula. Dula aje hapa aongee ukweli wake wote ili mambo yaishe. Yaani hapa tumalize hapa hapa. Yaani leo kama sija yaani kama sijaondoka na roho ya mtu leo sijui. Niko pale tumpigie.
Dula ndo aitwe, si ndio?
Aitwe Dula aongee hapa. Yaani wote yaani tuwaumbue hapa hapa.
Sawa, mimi ndo napenda. Dula yuko wapi?
Dula sijui, mimi mwisho kuwasiliana naye imekuwa asubuhi kwa kweli. Sasa kwa hiyo sijui sasa hivi yuko wapi wala ni hajaniambia.
Ngoja ampigie. Mtazamaji, yaani hii kesi naona kama mwenyewe kama nimeivaa kama ya kwangu. Yo, najua nimekukatisha kumalizia hii content. Sasa nakukumbusha kitu kimoja. Umesahau kubonyeza subscribe hapa chini. Sasa tafadhali nakuomba unisaidie kusubscribe hii channel ili uwe mwanafamilia. Lakini kama unataka kuona kila notification inapokuwa na post, basi bonyeza kengele hapo juu. Utakuwa umetisha na utakuwa umejoin kwenye familia ya Mr. Raymore. Ciao.
Halo? Poa. Mpenzi wangu uko wapi?
Niko Dodoma. Nilikwambia nasafiri.
Ah, okay. Ni sawa. Nilikuwa nataka tutoke ndio maana nikakupigia.
Sawa, nimesafiri, niko Dodoma.
Ah, poa. Kazi njema.
Nashukuru. Dula kasafiri. Kaenda akasema Dodoma. Da, sasa sawa, sasa kwa sababu ya Dula hayupo na nilitaka ugomvi tumalize hapa hapa. Nitakachokifanya sasa. Yesu kakwambia amesafiri. Wewe alikwambia anasafiri?
Hapana, mimi hajaniambia anasafiri.
Hajakwambia? Sawa, sasa nitakachokifanya hapa, simu yako iko wapi? Nitakachokifanya hapa, nataka umpigie na yeye.
Udhihirishe kama amesafiri au hajasafiri.
Simu ya mkubwa haina salio.
Hauna salio.
Nikatumia ndogo.
Unatumia simu ndogo? Ah, sawa. Ngoja bwana ampigie bwana Dura hapa. Ampigie Dura hapa. Atuambie kama kasafiri au hajasafiri. Tujue. Nataka ugomvi tumalize hapa hapa.
Halo.
Ya mambo.
Poa, mzima?
Mzima tu, sio?
Mi pia mzima.
Unaendeleaje?
Naendelea salama tu.
Ndio, niambie.
Saizi uko wapi?
Niko Mbezi.
Ah, upo Mbezi.
Wewe uko wapi?
Mi ndo nimetoka kazini sasa hivi, nimerudi nyumbani.
Ah, okay. Sasa yule nilimdanganya kwamba anaelekea Dodoma. Kwa hiyo nadhani nahitaji tuonane.
Ah, kwa hiyo umemwambia umeenda Dodoma?
Ya, nilimdanganya kwamba nimeelekea Dodoma ila niko Mbezi. Kwa hiyo fanya taratibu, mimi na wewe tuonane.
Ah, Mbezi pale hamna shida.
Kwa hiyo unaweza kuja?
Nitaweza kuja.
Basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo nikufuate au una request?
Ah, wacha ni request tu.
Sawa, basi sawa, hamna shida. Nakusubiri mpenzi.
Haya.
Sawa.
Haya, unataka kuniambia kuuliza?
Sister ngoja. Ngoja basi wewe. Ngoja kwanza.
Niachie. Wewe unataka kuniambia?
Basi mimi nitawaacha sasa mpigane sasa.
Unataka kunidanganya sasa hivi nakuuliza wewe. Unataka kunidanganya?
Ngoja kwanza. Ngoja. Tulia basi. Sasa mbona unataka kupiga?
Unataka kunidanganya? Ah, huyo nani muongea naye nani?
Dada ngoja.
Wewe niache kule, umesikia wewe?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe mbona unapigana hivyo? Eh? Yaani unatakiwa kumfight hapa ni mume wako, sio huyu. Sasa unampiga na makosa gani?
Wameongea nini hapo? Alikataa kitu gani na sasa hivi ameongea kitu gani?
Sasa tuongee tu taratibu.
Ah, mimi nimedanganywa kaenda Dodoma. Yeye kaambiwa kwa Mbezi aende. Maana yake unakutanaga kila siku, si ndio?
Basi sasa. Tulia, tulia, wewe kaa hapa kwanza.
Sitaki kukaa, niache. Kaa pembeni. Wewe ndio tumalizane.
Sasa na huyu nitawaacha sasa wapigane. Hebu ngoja kwanza. Ngoja, tulia, tulia. Tulia, msipiganie hapa. Simama. Hebu ukuta kwanza vitu vyako. Dada, wewe usisema upigane. Ha? Wewe usisema upigane.
Ungekuwa ungeweza.
Usisema upigane.
Ah, nakuuliza ungekuwa ungeweza.
Ulisema upigane, upigane.
Ndio nishapigana na ndio bado.
Sasa sikiliza sasa. Sasa mbona unajifanya unapandisha kisukari? Yaani wewe kwa nini unapandisha kisukari? Mimi naweza najua mimi nikawaacha hata muendelee kupigana mpaka asubuhi.
Ndio wewe tuache hata kama kesho tunakesha hapa hapa.
Sasa inakuwa na maana gani mimi niwaache? Nini maana ya mimi kuwa hapa? Yaani maana ya mimi kuwa hapa niwaache mimi mpigane? Okota nani yake? Sitaki mtu muendelee kupigana. Kama tunamalizana sitaki ugomvi. Tumalizane kwa amani.
Wewe tuache. Enda wewe tuache twende tukamalize.
Sikia.
Chukua simu yako twende tukamalizane.
Sikiliza kwanza.
Subiri, niache. Chukua nani? Shika. Shika simu yako. Twende tukamalizane.
Mpe simu yako.
Shika ile begi lako, shika ile begi lako. Vaa. Twende tukamalizane.
Sasa sasa ngoja kwanza.
Subiri.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ninavaa uvae.
Ngoja kwanza. Tulia.
Vaa viatu. Vaa viatu yako vaa.
Sasa wewe dada mbona tulia basi kwanza.
Fanya
Wewe unaenda kumpiga hivyo. Tulia, ngoja.
Subiri. Wewe umeshindwa kumaliza. Ngoja nikamalize mwenyewe. Wewe bwana njoo fungua mlango wako bwana wewe. Ah. Fungua mlango wako basi utoke nje.
Dada unaona kama yani unachukua kama unaniweza sana.
Nimekwambia fungua mtangazaji, fungua mlango wako, nataka tupiganie humu ndani kwako.
Yaani mbona kama unaniweza sana?
Unataka tupiganie humu na kuuliza?
Hebu ngoja, njoo hivi.
Wewe nimekwambia twende nyumbani. Twende. Hapa mtangazaji unaona unataka leo unataka kujua ndani zaidi.
Hapa mtoto.
Hiki kilango chako na mlango gani ya nyinyi wewe ni mnafungaga watu ndani humu.
Haya. Sister, nitakuzaba vibao.
Eh? Ndio ni sawa ni sasa hivi unajua ni juu.
Nitakuzaba vibao. Nitakutandika, nitakutandika.
Unajua ni juu. Hivi unajua nikotokea wewe. Unajua?
Mbavu sana. Mtu namwambia tumalizane kwa amani, hebu jipange vizuri haya. Mtu kaja hapa anaanza sio tumalizane ugomvi, anaanza kuleta ugomvi wake. Mtu kama hao mimi ndo nawataka. Sikia wewe unaenda kwako? Usiende kwake sasa hivi sawa?
Wewe jiweke sasa, mchukue na kofia yake. Kaondoka sio. Twende nikutoe nje. Ngoja nikampandishe boda boda. Naona hapa anajifanya na kisukari sana kuliko mimi. Wenzetu. Oya. See, yani kwa mara ya kwanza wanakuja watu ambao yani nashindwa kuwaelewa. Mtu kaja kiustaarabu jamani, na ugomvi na shemeji. Yani mwanangu mpaka ashanichanganya. Anyways, bwana, I go by the name Ray. Nyuma ya kamera kwa Jimmy Kaji Mashine. Kama unavyonijua mzee wa kuforce. Mimi nimewatimua bana. Mimi sitaki ugomvi. Yaani eti anataka kunipandisha mimi kisukari ndani ya kipindi changu.